Asubuhi.
Poa ndugu yangu.
Mimi nilisema mambo ya siasa, ndugu yangu. Nimeachana nayo. Watu wengine hapa Kenya wanataka kuwa president.
Aje?
Watu wanataka kuwa, unaona mimi kama mimi kama Owen Comedian nilishajua siwezi kuwa hata chief ya village. Sasa mimi niliachana mambo ya siasa.
Oh.
Huyu mzee anaitwa Maraga. Mzee ako na 80 years. Mzee amejibandika yeye ni Gen Z. Angalia hii maneno. Niliona yeye jana kwa NTV. Mzee anataka kuwa president.
Acha nikuambie. Acha nikuambie. Unajua hii Kenya sijui watu wamepungukiwa akili. Ama unajua mtu anafanya ka kitu kamoja kazuri. Katika kale ka kitu moja kazuri anataka kujiweka na wewe na yeye amekuwa popular.
Atafuta sympathy.
Ati sasa amekuwa sympathy. Na ile ni kitu moja ya masomo yake alifanya.
Na kizungu mingi.
Si ni ile wakati alirudisha nini nyuma? Election nyuma.
Ile ya Uhuru.
Ile ya Uhuru na Raila. Sasa na yeye ati wakati wa Gen Z.
Anataka kuwa president.
Ati huyu mzee atakuwa president.
Huyu mzee Bwana, mimi nashangaa bwana.
President ya nani bwana? Maraga anajua nini?
Ati Maraga anataka kuwa president.
Maraga. Maraga anajua nini?
Maraga anajua mambo ya law.
Si ni law. Alisomea.
Chief Justice.
Chief Justice.
Ile
Si angoje kesi tena ukaenda akate.
Sasa Unajua Maraga ni MSDA.
lakini president anaenda kuongoza nini?
Anafikiria akibeba Biblia ati ataenda naye State House.
Unajua, ngoja nikwambie. Maraga hata kanisa ndani. Kukua nini ile mzee wanaitwa Omolisia.
Omolisia.
Hataweza.
Hawezi.
Hawezi na.
Sio akae kama mimi nishajua mimi siwezi kuwa chief ya village. Siwezi kuwa chief ya village. Yeye atakuwa president aje?
Sasa Maraga hata kubeba mzee. Hata kubeba mzee wa kijiji. Hataweza.
Hata mimi nimeshangaa. Anatoka kwa NTV. Mzee amezeeka, inafaa kwenda retirement.
Maraga.
Sasa Maraga ndio Ruto sasa na yeye atapiga mguu yake na nyundo. Aanguke chini. Anajua Ruto. Wululu.
Yawa.
Yawa.
Kigango kadiga. Maraga.
Mwambie na Kikisii. Mwambie Maraga na Kisii, imekataa. Ya.